Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, na uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu? Kama uko poa na unaendelea vyema kabisa, basi huna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ni mwingi wa rehema. Siku leo baada tu ya kupata taarifa mbaya kutoka katika familia ya mpendwa wetu, familia ya mwanamuziki Haitham Kim, kwamba msanii huyu wa kizazi kipya cha Bongo Flava kufariki dunia katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam. Haitham Kim ni msanii wa Bongo Flava, alikuwa msanii wa Bongo Flava ambaye alifanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na nyimbo ambayo ilimtambulisha katika kizazi hiki ni nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Playboy. Ni miongoni mwa wasanii pendwa sana na ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wana mashabiki wengi sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Baada ya siku kadhaa nyuma, kabla ya kifo hakijamkuta, familia, ndugu, jamaa na marafiki waliweza kuungana na familia yote kumwombea marehemu ambaye ni Haitham Kim wakati akiwa akisumbuliwa na ugonjwa wa upumuaji, kwani alilazwa katika hospitali ya rufaa ya Temeke jijini Dar es Salaam katika chumba cha ICU, chumba maalum kwa ajili ya uangalizi mkubwa wa wagonjwa, kama ambavyo aliweza kutambulika kwamba ni mgonjwa ambaye alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa upumuaji, homa ya mapafu. Haitham ameacha mtoto mdogo, lakini pia alikuwa ni mke wa Bryson Boshen. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa mme wa Haitham Kim aliweza kutoa au kuwaomba Watanzania kutokana na hali ya mke wake ambaye ni Haitham Kim kabla ya kifo kumkuta au umauti kumkuta. Na taarifa hii ilikuwa ikisomeka kwamba napenda kuwajulisha kwamba mke wangu Haitham Kim yuko katika hali mbaya sana ya ugonjwa, afya yake imezorota na tutahangaika na tunahangaika sana. Tunawaomba kwa pamoja tumuombe. Maombi yenu ni muhimu sana kipindi hiki na msaada wenu wakati huu mgumu. Ugonjwa wake umetuletea changamoto kubwa kihisia na kifedha kwa familia yetu. Tunafanya kila tuwezalo kumhudumia vyema, lakini gharama za matibabu ni kubwa sana. Iwapo kuna mtu yeyote anaweza kutoa msaada wowote, iwe wa kifedha au vinginevyo, itakuwa ni jambo lenye shukrani kubwa kabisa. Na anasema tafadhali msiache kumwombea mke wangu na kumkumbuka kwa fikra njema. Upendo na msaada wenu ni muhimu kwetu na tunashukuru kwa msaada wowote mtakaoweza kutoa. Asante kwa uelewa na msaada wenu wakati huu mgumu katika kipindi hiki ambacho napitia mimi na familia ya Haitham Kim. Ni maneno ya au ni posti ya mwisho ya mme wa Haitham Kim wakati Haitham Kim akiwa hospitali akisumbuliwa na ugonjwa huu wa upumuaji wa mapafu ambao ulikuwa ukimsumbua sana, na alikuwa katika chumba cha ICU, chumba maalum kabisa katika hospitali hiyo. Na hiki ndicho chanzo cha kifo cha Haitham Kim, msanii wa mziki wa Bongo Flava. Wasanii wengi sana waliungana na familia ya Haitham kuwaombea msaada kwa ndugu, jamaa na marafiki ili aendelee kupata chochote kitu kwa ajili tu ya kupata angalau matibabu yaendelee kuendelea kwa kasi, kutokana na kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kilikuwa kikihitajika katika hospitali hiyo ili marehemu, Haitham Kim aendelee kupata matibabu. Wasanii wengi kama Ali Kiba, Harmonize na wasanii wengi na mitandao mingi sana ya habari na vituo vingi vya radio viliweza kutoa ombi kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili tu ya kumchangia Haitham Kim kama Ambavyo inafahamika kwamba yeyote atakayekuwa anaguswa aweze kumchangia aondokane na hali halisi ya ugonjwa aliyokuwa nao. Lakini siku leo bahati mbaya Haitham Kim hatupo naye tena, kwani ameshaaga dunia. Na Max Media, wafuatiliaji wote wa chaneli yetu ya Max Media, natoa pole kwa niaba kwa ndugu jamaa na marafiki na familia hii ya Haitham Kim kwa kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia. Na mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unatizama chaneli yetu, ni kwamba Haitham Kim ameacha mtoto mmoja na alikuwa ni mke wa bwana Niite Boshen. Huyu naye ni msanii, huyu naye ni msanii, lakini pia Haitham Kim alikuwa ni msanii wa mziki wa Bongo Flava, na moja ngoma ambayo ilimtambulisha na kufanya ajulikane ilikuwa ikiitwa Playboy. Ni moja ngoma kali na ni moja ngoma ambayo hadi sasa imefanya Haitham akaendelea kufahamika kizazi hiki na kizazi kitakachokuja kutokana na uwepo wa ngoma zake. Ndugu jamaa na marafiki, tunawapa pole sana kwa kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ame Haitham Kim. Endelea kusikiliza chaneli yetu uweze kupata mwendelezo, lakini pia uweze kupata kinachoendelea katika msiba huu wa Haitham Kim. Ndugu jamaa na marafiki, chanzo kingine na familia inasemaje kutokana na msiba huu mkubwa ambao umeugusa tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, nje ya Tanzania, kutokana na kifo hiki cha Haitham Kim. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata kile ambacho kilichokuwa bora, lakini pia uendelee kupata yale ambayo yanakufikia katika jamii ambao umeugusa tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, nje ya Tanzania, kutokana na kifo hiki cha Haitham Kim. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kupata kile ambacho kilichokuwa bora, lakini pia uendelee kupata yale ambayo yanakufikia katika jamii.
Hello, mambo vipi?
Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Max Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Max Media for life.
Yeah, it's just a twin.